Karibu katika kipindi hiki maalum tukiangazia siku ya mazingira duniani, kwa sababu tupo katika wiki hii ya siku ya mazingira duniani, hivyo tutakuwa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na kwa leo hii hapa tupo maeneo ya Kinondoni ambapo zoezi la upandaji maua likiendelea. Lengo kuu ni kwamba kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linakuwa safi kama ilivyo ada kwenye kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Hivyo kuhakikisha kwamba jiji hili linakuwa safi, viongozi mbalimbali wamejitokeza maeneo haya, lakini vile vile na wananchi takriban ya vikundi ya hapo tension sawa. Lakini vile vile lengo kubwa ni kwamba kuhakikisha eneo hili liko vizuri. Na leo hapa tupo maeneo ya Kinondoni huku ambapo zoezi la upandaji maua linaendelea na vijana ama vikundi vya vijana ambao wameungana na viongozi kuhakikisha kwamba jiji hili linakuwa safi na salama, lakini vile vile lenye kupendeza, wameleta maua. Hivyo zoezi hili litaendelea hapa, na tukitoka hapa tutaelekea maeneo ya Mwenge kule, napo zoezi hili litakuwa linaendelea la upandaji maua kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linapendeza kwa namna yake hivi. Utakuwa nami mtangazaji kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, Ali Mustafa. Hivyo endelea kutufuatilia kuweza kupata ambayo yanayoendelea ama yanayojiri siku hii ya leo katika siku hii ya wiki ya mazingira duniani.
Mimi naitwa Shedrack Maximilian, mkuu wa idara ya usafishaji na mazingira manispaa ya Kinondoni. Niko na maafisa mazingira wenzangu na usafi. Tuko hapa ni sehemu ya kuadhimisha wiki ya mazingira ambacho kilele chake ni tarehe 5 kinafanyika Temeke, manispaa ya Temeke. Lengo letu tuko hapa na tuko na mstahiki meya kutokana na maelekezo ambayo tulipewa na baraza la madiwani, lakini kutokana na kauli mbiu ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa ya safisha pendezesha Dar es Salaam. Ili eneo hili mnaloliona limekuwa ni eneo kama mnavyoliona limejitenga. Kwa hiyo wakati wa usiku kumekuwa na tabia, unakuta vijana wanakuja na mikokoteni wanamwaga taka eneo hili. Kwa hiyo ni sehemu ambako Kinondoni kwa kweli ilikuwa halivutii. Sasa ambacho tumeamua kufanya ni kufanya ubunifu kutoka kwenye changamoto kugeuza kuwa fursa. Kwa sasa ambacho tunafanya, tumegeuza hili eneo, unaona kama linavyosafishwa na tunaendelea kusafisha kuhakikisha kwamba tumekaa na makundi ya vijana ambao wao ni watunza bustani na wapanda maua hapa Kinondoni. Sasa hili eneo litageuzwa kuwa eneo la bustani. Hii sehemu ya mbele ya barabara itageuzwa kuwa sehemu ya bustani. Sasa tunategemea leo ni uzinduzi, lakini baada hapo miezi mitatu minne tunategemea eneo lote hili litakuwa sasa ni sehemu ya kuvutia, kituo ambacho watu watakuwa wanakuja kununua maua, kisehemu ambayo watu watakuwa wanakuja wakati mwingine kupumzika, maana ukiona maua unaweza ukajisikia vizuri. Kwa hiyo hilo ndo lengo kubwa, na baada ya hapo tutapeleka mstahiki meya eneo la Mwenge kuonyesha bustani roundabout zetu zote Kinondoni. Tumezifanya hivyo hivyo, tumezigeuza, zilikuwa zinatupwa taka ziko chafu, tumegeuza sasa, tumepanda miti na maua. Tutaenda kumuonyesha kutokana na maelekezo ambayo tulipewa na baraza la madiwani.
Alivyosema afisa usafishaji na mazingira, manispaa ya Kinondoni imeamua kulibadilisha eneo hili kutoka kwenye changamoto zilizopo za uchafu kuwa sasa fursa. Tumekuwa na mipango, tuna mipango ya muda mfupi, lakini tuna mipango ya muda mrefu. Ya kwanza ni hii ambayo umeiona katika barabara yote hii ya Kawawa Road, hakuna eneo ambalo kuna wajasiriamali ambao wanauza maua. Na maua sisi katika moja ya vitu ambavyo tunavisema vinapendezesha jiji letu la Dar es Salaam ama manispaa yetu ni maeneo ambayo yana maua. Sasa tukasema tuwavute hawa vijana waje hapa eneo la Mkwajuni ambalo zamani kulikuwa kuna nyumba zikaondolewa, lakini kwa uwepo wao hapa watalilinda ili eneo, kwa maana watu hawatatupa tena takataka, kwa maana sasa litakuwa safi. Lakini mpango wa pili wa halmashauri, baada ya wananchi hapa kuwa wameondolewa, hatuwezi kuendelea kuliacha hili eneo wazi. Ndio maana unaona tumelijaza na sasa ardhi imeshashikana. Matarajio yetu ni kwamba tunataka eneo hili pia lije kuwa eneo kubwa la kibiashara ndani ya manispaa. Tuna changamoto, wafanyabiashara wengi wa machinga hawana maeneo ya kufanyia biashara, wanapata shida. Sisi kama madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni wakiongozwa na mimi mstahiki meya na watendaji, tumesema malengo yetu baada ya kukamilika huu mtaro ambao sasa utakuwa unapeleka maji moja kwa moja baharini, kwa maana ya kujibu zile changamoto za mafuriko, Ile eneo tutalisawazisha vizuri. Lile ambalo litakuwa lina mwinuko tutaweka hapa Machinga Complex nyingine. Badala ya ile ya kule Karume tutaweka hapa, kwa maana wafanyabiashara mbalimbali wa manispaa ya Kinondoni na hata wa nje ya manispaa ya Kinondoni watakuja hapa kufanya biashara na hivyo kuwapatia kipato cha kuinua uchumi wao.
Na pengine zoezi hili linahusisha vijana, mpaka sasa hivi limefikia vijana wangapi?
Yuko kiongozi wa kundi hili najua ataeleza, lakini so far mpaka sasa hivi hapa tuna vijana sio chini ya 100 ambao watapata fursa ya kuendesha shughuli zao za kiujasiriamali wa maua katika eneo hili.
Na kwa haraka haraka, ni maeneo yapi ambayo tayari mmeyafikia kwenye utaratibu huu, au unaweza ukayabainisha kama hapa ni Mkwajuni?
Kinondoni, ukitembea manispaa yetu ya Kinondoni, ukipita barabara ya Mwai Kibaki, wako wajasiriamali wanauza maua, na sisi kama manispaa tumewaacha, hatujawahi kuwasumbua. Hata tulipokuwa katika ile kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, Pendezesha Dar es Salaam ni pamoja na maua. Kwa wale wafanya biashara wa maua tumeacha wafanye biashara zao pembezoni mwa barabara, na hatujawahi kuwasumbua wala kuwadai chochote. Ukienda barabara Haile Selassie vile vile wamekaa pale wanafanya biashara zao vizuri. Ukienda kule Kawe wanafanya biashara zao vizuri. Hata ukienda Bagamoyo Road maeneo ya Mbezi wanafanya biashara yao vizuri. Kwa hiyo hii barabara yetu ya Kawawa kama unavyoiona ilikuwa haina eneo lolote ambalo kuna wafanyabiashara kama hawa wanauza maua. Tukasema tuwachukue tuwalete hapa, waanze na hapa. Na mimi kama meya nawahakikishia hata huo mpango ambao tunataka kuja kuufanya wa kutengeneza Machinga Complex hapa, hawa hawatabugudhiwa. Tutaendelea kuwatengea eneo lao la huku wafanye biashara vizuri. Eneo la huko ndiko ambako tutaweka huo mradi wetu. Na hata watu wakija kwenye machinga, wakitoka hapo wanakuja kuangalia maua, wanachukua wanaondoka nayo. Au mnasemaje? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kwa kweli tunatarajia kukifanya.
Moja ya
Manispaa ya Kinondoni imeandaa wiki ya mazingira iliyoanzia tangu tarehe 30 mwezi wa 5 ambapo mwisho wa kilele itakuwa tarehe 5 mwezi wa 6. Shughuli mbalimbali za kutunza mazingira zinaendelea kufanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, Manispaa ya Kinondoni ina mizunguko mitano ya barabara ambayo ni ule wa Msasani, mzunguko wa Kawe, mzunguko wa White Sand na huu mzunguko wa Mwenge na wa Akachube. Kati ya hiyo mizunguko minne tayari imekwisha kupendezeshwa kwa kupandwa maua na nyasi. Sambamba na hilo, maeneo ya wazi ambayo ni smart areas pamoja na bonde la Mkwajuni yameboreshwa kwa kupandwa miti. Pia maeneo yaliyokuwa yakifanyiwa biashara pembezoni mwa barabara yamesafishwa na kuwekewa vibao vya kuzuia kufanya biashara katika eneo hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya zoezi hili la utunzaji wa mazingira kufanyika, maeneo hayo ya mizunguko na eneo la Mkwajuni yalikuwa yamegeuzwa madampo ya kutupia takataka na kuleta mwonekano usiopendeza, na kwa sasa mizunguko hii imekuwa kivutio kikubwa katika barabara zetu na kuleta mandhari inayopendeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo unapozindua mzunguko huu wa Mwenge na kufuatia kauli mbiu hii ya Tanzania moja tu tunza mazingira, tunawaalika wananchi wote kuhakikisha wanatunza mazingira wanayoishi na yale wanaofanyia biashara zao kwa mustakabali mzima wa manispaa ya Kinondoni. Mwisho, tunawakaribisha wote katika kilele cha maadhimisho ya siku ya mazingira itakayofanyika tarehe 5 mwezi wa 6 katika viwanja vya Mbagala Zakhem.
Tupo maeneo ya barabara ya Mwenge ama makutano haya ya kuelekea Mwenge, ambapo meya anapanda maua kuhakikisha kwamba jiji hili linaendelea kwa vizuri. Lakini vile vile wito wake kwa wananchi, amehimiza kwamba swala la upendezeshaji wa jiji la Dar es Salaam si la viongozi tu peke yake, ila isipokuwa na kwa kushirikiana na wananchi. Hivyo ametoa wito kwa wananchi kuhakikisha kwamba swala la mazingira linakuwa safi na salama, au kuhakikisha kwamba mazingira ambayo wanayoyaishi basi waendelee kuyapenda na kuyatunza pia. Mpaka kufikia hapo tunafikia mwisho wa tamati mwa kipindi hiki. Ulikuwa nami mtangazaji Ali Mustafa. Hivyo endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vinavyorushwa kupitia hapa television pendwa ya Kajenjere TV. Hivyo usisahau kulike, kucomment, kusubscribe, lakini vile vile kushare ama kutufollow YouTube channel yetu ya Kajenjere TV. Asanteni sana.